Kuna kipindi ambacho waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na wanawake na makundi maalum, Dorothy Gwajima alikuwa akimfuatilia sana Masha Love kutokana na content ambazo anaziposti kupitia mitandao yake ya kijamii. Sasa Masha Love amekiri makosa mbele ya Waziri Gwajima Novemba hii akiwa pamoja na mpenzi wake Mose Iyobo kufuatia tuhuma dhidi ya Masha Love kuhusu maudhui yasiyo na maadili yaliyopakiwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dorothy Gwajima alikutana na Masha Love ambaye kwa majina yake ni Masha Ngubi na mpenzi wake Moses Iyobo ofisini kwake Dar es Salaam. Mkutano huo ulifuatiwa tuhuma dhidi ya Masha Love kuhusu maudhui yasiyo na maadili aliyopakia kwenye mitandao ya kijamii. Masha Love alikiri makosa yake akiomba radhi na kuahidi kubadilika kwa kuzingatia sheria za mitandao, huku Waziri Gwajima alimuonya asirudie makosa na kumhimiza kuwa mfano bora kwa jamii. Waziri pia alisisitiza umuhimu wa kulinda maadili ya Kitanzania na kuwa na mipaka katika kutumia mitandao kama chanzo cha kipato. Aidha, waziri alitangaza mpango wa kuandaa semina kwa wanawake na wasichana wenye ushawishi mitandaoni mwanzo mwa 2025 kujadili maadili na athari za kazi za mitandao kwenye jamii. Mwisho, aliwataka wananchi kuunga mkono juhudi za mabadiliko katika utumiaji wa mitandao, huku wengi wakiwa tayari wamewajibishwa kutokana na matumizi mabaya ya mitandao na kuwasihi kuwa kioo cha jamii na sio wapotoshaji wa jamii. Hili limemkuta Masha Love pamoja na content ambazo amekuwa akizipakia kwenye mitandao yake ya kijamii ambazo nyingi zimeonekana kutokuwa na maadili ya Kitanzania, lakini tayari ameshakutana na Waziri Gwajima na kudiskasi hilo na tutegemee mengi kutoka kwake kuanzia sasa. Hayo ni machache, lakini hivi punde kutakuwa na stori nyingi. Endelea kukaa na sisi.